Sehemu ya 9.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la BAIKOKO. Na katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Sudy alikuwa amekubali kwenda kuonana na mke wa Rama, na katika dakika za mwisho kabisa akawa amejikuta akiwa anashtuka akiwa mtupu kabisa, akiwa chumbani kwa Rama, akiwa na mke wa Rama. Na hii ni mara baada ya kunyweshwa juisi ambayo inaonekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vimechanganywa. Na katika dakika za mwisho kabisa tunaona alikuwa akiwasiliana na mke wa Rama kupitia simu. Mke wa Rama alikuwa akiendelea kumtishia kuwa Sudy alitakiwa kufika pale nyumbani katika wakati wowote ambao alikuwa akimhitaji. Wakati huu Sudy alikuwa njiani akiwa anarudi nyumbani akiwa haelewi atamweleza nini hasa Asia mwelewe. Atamweleza kuwa alilala wapi hasa. Tuendelee. Sudy mpaka gari lilipokuwa linafika Tegeta akashuka akiwa haelewi bado atamwambia nini Asia mwelewe kuwa alilala wapi. Na katika wakati ambao alikuwa akishuka tu kwenye gari, Asia naye akawa akimpigia tena simu. Alichokifanya, akashuka na kusogea pembeni ya barabara, akajiuliza aipokee au la. Baadaye akaamua kuikata, kisha akaizima na simu, akaichomoa na laini yake, simu akaiweka mfukoni, kisha akatafuta fundi simu pale maeneo ya Tegeta, na kisha akawa ameiuza simu yake kwa bei ya hasara kabisa. Alipokwisha kukamilisha haya, akafunga safari nyingine tena kurudi nyumbani, lakini bado alikuwa ana hofu mno, licha ya kuwa alikuwa ametengeneza plani ambayo itamlinda dhidi ya Asia. Achilia mbali mawazo ambayo alikuwa nayo kuwa mke wa Rama alimfanya nini hasa. Alipofika mlangoni akatamani kuugonga mlango, lakini nafsi yake ikasita. Akasimama mlangoni kwa muda kidogo, huku hata mikono yake ilikuwa ikitetemeka katika wakati huo. Akasogea pembeni ya mlango na kuokota kipande cha tofali ambacho akajipiga nacho kwa nguvu kwenye paji lake la uso, na akawa amepasuka katika paji lake la uso kiasi kwamba kikawa kimeanza kichwa chake kuvuja damu, damu ambayo akaamua kuiacha iendelee kuvuja kiasi cha kudondokea hata kwenye shati, kisha akaiacha ikauke kidogo. Ndipo akarudi tena mlangoni na kuingia tu bila kugonga tena mlango. Alipoingia tu akamuona Asia akiwa amekaa pembeni ya kitanda akiwa analia. Alipoingia tu Asia akamtazama kwa hasira na kusimama, lakini alipomtazama usoni Sudy, kutokana na jeraha ambalo alikuwa akivuja damu, akasogea haraka kwa Sudy na kumkumbatia, kisha akarudi nyuma na kumshika kidogo Sudy katika mashavu yake, huku akimzingatia zaidi usoni. Akamuuliza, umepatwa na nini mume wangu? Hapa ndipo Sudy sasa akaonyesha uwezo mkubwa sana katika upande wa maigizo. Alinyong'onyea balaa ni kama kuku mwenye kideri. Akamwambia Asia, naomba kwanza nikae mke wangu. Akakaa huku Asia akimwangalia kwa makini sana Sudy. Sudy hakutaka kuulizwa maswali mengi sana, akajua kuwa anaweza kujichanganya. Akaanza yeye mwenyewe kwanza kuzungumza. Ah, mke wangu, haya mahusiano yetu mimi yataniua. Asia akaduana kumuuliza, kwa nini tena Sudy wangu? Alimuuliza kwa mshtuko, lakini kwa sauti ya upole sana. Nilitekwa mke wangu na watu wa Rama, wamenipiga mno, alafu wameninyang'anya mpaka simu yangu. Haya mapenzi yetu yataniua kwa kweli. Sudy akajifanya kama akiongea kwa uchungu sana, huku akijiliza kidogo. Kazi ikawa kwa Asia kumbembeleza Sudy. Mungu wangu, watakuwa kina nani hasa jamani? Naomba nisamee mume wangu, hawajakuumiza sana. Nafuu hawajakudhuru, walikukuta wapi kwani?
Hapa Sudy akaumiza kichwa haraka na kumjibu, walinikamata nikiwa Mwenge, kuna mteja nilikuwa nimeenda kuonana naye kule. Kwa jinsi ambavyo Sudy alikuwa amechanganyikiwa, hata Asia pia alikuwa akionyesha kuwa alikuwa amechanganyikiwa sana. Hapa Sudy akahesabu kuwa ulikuwa ni ushindi wa awali. Hatimaye akawa amefanikiwa kulimaliza hili. Kesho yake asubuhi akiwa ametoka Asia, na aliporudi akawa amemnunulia simu nyingine Sudy. Tena wakati huu ilikuwa ni smartphone. Naomba utaitumia hii kwa sasa mume wangu. Hapa nenda tu karenew line yako, alafu kesho itabidi tufungue na biashara. Nimeona nikutafutie smartphone ili pia iwe rahisi wakati mwingine huenda hata kuwatumia picha za masofa wateja wako. Lakini pia utazitangaza mtandaoni humu. Humu utapata wateja wengi sana. Wateja wengi siku hizi wanapatikana mitandaoni. Sudy akamshukuru sana Asia na kumwahidi mambo mengi sana. Kesho yake ni kweli alfajiri sana wakafika katika eneo ambalo walikuwa wamelipata kwa ajili ya kufanyia biashara. Wakasafisha na kisha Asia akarudi nyumbani akimwacha Sudy akianza kazi. Na bahati ikawa upande wao sana. Katika siku za awali tu biashara ikafanikiwa kuwa nzuri sana. Mwanzo tu ukawa ni mwema. Ilipofika siku ya upande wa shahidi kusikilizwa pale mahakamani ili kutolewa hukumu juu ya kesi ambazo zilikuwa zikimkabili Rama. Siku moja kabla ya siku ya kufika mahakamani, Sudy akapokea simu kutoka kwa mke wa Rama ambaye alikuwa ametumia namba nyingine. Alipoipokea, mke wa Rama akamwambia Sudy, "Sudy, mke wako mdogo hapa, naomba usikate hii simu. Nataka tu kukupa taarifa kuwa usithubutu kufika mahakamani kesho kutoa ushahidi dhidi ya Rama." Kusikia maneno haya, Sudy akaongea, "Acha kunitisha mpumbavu wewe. Kwa nini nisitoe ushahidi wakati waliniteka na kuning'oa jino? Usinitishie mpuzi wewe." Akaongea Sudy, lakini mke wa Rama akajibu kuwa mimi sikutishii Sudy. Labda nikuambie neno la mwisho, usije kuthubutu kutopokea simu yangu. Na nikikata simu hapa, ingia WhatsApp kuna ujumbe wako, alafu ndipo utaamua uende mahakamani au la. Alimaliza kuongea mke wa Rama na kukata simu. Alipokata tu simu, Sudy akaingia haraka WhatsApp, ndipo akakuta akiwa ametumiwa picha nyingi sana na mke wa Rama pamoja na video. Akazifungua na kupigwa na butwaa Sudy almanusura anguke. Zilikuwa ni picha nyingi pamoja na video ambazo zilimuonyesha akiwa anafanya mapenzi na mke wa Rama. Ni ile siku ambapo alijikuta akiwa amelala chumbani kwa Rama na mke wa Rama. Akachanganyikiwa Sudy, akahisi nafsi yake ilikuwa imenyong'onyea sana. Akahisi pia ofisi yake ni kama ilikuwa ikizunguka. Muda huo huo mke wa Rama alikuwa akipiga tena simu, lakini Sudy alikuwa amechanganyikiwa mno. Tena akakaa akiwa na hasira sana. Akaipokea simu na kuanza kufoka. "Wewe malaya, umenifanyia nini mimi? Hivi kwa nini umenifanyia upuzi? Nitakuua mimi na kuwa pia." Alikuwa akiongea mfululizo Sudy, lakini mke wa Rama akamwambia kuwa mpole Sudy, vipi mfano zikimfikia Rama hizo picha pamoja na hizo video, alafu akawa ametoka, unafikiri atakufanya nini? Aya, tufanye hazijamfikia Rama, zimemfikia Asia, unadhani nini kitatokea? Aya, utaamua mwenyewe kama utaenda mahakamani au la, alafu kesho kutwa nakuhitaji hapa. Nitakuambia ni muda gani kesho. Akamaliza kuongea mke wa Rama na kukata simu. Sudy akakaa chini akiwa amechanganyikiwa mno. Hapa akaona mambo yamekuwa magumu kuliko kawaida, akalazimika kufunga ofisi muda huo huo na akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akawa ameizima simu yake na kutaka kulala.
Hakutaka kutafutwa tena wala kuwasiliana na mtu yoyote yule, alikuwa amechanganyikiwa Sudy. Asia akajaribu kumuuliza Sudy mara baada ya Sudy kufika mapema nyumbani, mbona umewahi kufunga sana, kuna tatizo? Asia akahoji, lakini Sudy akamjibu kuwa najisikia vibaya tu, nahitaji kupumzika, nadhani nikiamka nitakuwa sawa. Siku hii Sudy akawa amelala mno. Ilipotimia siku ya kwenda mahakamani, Asia akamwamsha mapema sana Sudy. Hivi unakumbuka kuwa leo ndio siku ya kwenda mahakamani? Sudy ambaye ndio kwanza alikuwa akitoka usingizini akajifanya kuwa alikuwa amesahau kabisa. Asia akadakia, ndio hivi leo, toka jana nilitaka nione kama utakumbuka mwenyewe. Sudy akakohoa kidogo na kumwambia Asia, hata hivi mimi naona uvivu mno, siendi bwana. Ulisema kweli siku ile ujue. Haya mambo yamekuwa ni usumbufu tu, yaani hizi nenda rudi nenda rudi, changamoto kubwa. Isitoshe mtu mwenyewe ana makesi mengi sana. Bora mimi tu nikafanye kazi nipate hela tu, mke wangu, tuwe na maisha yetu bora. Sudy akaingizia maneno mengi wakati huu ndio akajifanya kuwa ameafikiana na yale maneno ya awali ambayo Asia alikuwa akiyazungumza na kuona haitakuwa vizuri kama ataenda mahakamani. Kumbe ilikuwa ni mikwara ya mke wa Rama ilimtisha, zile picha ambazo ziliambatana na mikwara. Wasiwasi wake pia ilikuwa ni kuwa endapo picha zitamfikia Asia, basi kuna uwezekano mkubwa sana akajikuta akimpoteza Asia, na hakuwa tayari kabisa kumpoteza Asia. Asia akamwambia, kweli bwana, ndiyo maana mimi sikuwa tayari uende toka mwanzo. Sema ilifika wakati nikashindwa kabisa kukuzuia, nikaona basi tuende tu wote, na ni bora iwe hivyo tu kama ambavyo umeamua. Ngoja basi nikupikie chai unywe, alafu nikusindikize mpaka pale kazini, alafu mimi nirudi hapa nyumbani. Wakajiandaa kisha wakaelekea katika sehemu yao ya biashara, huku Asia akifika mpaka pale ofisini kwa Sudy na kisha karudi tena nyumbani. Ilikuwa ni sehemu tu ya mahaba yao, walikuwa wakipendana mno, penzi lao lilikuwa limekita barabara kabisa. Huku mahakamani, licha ya ushahidi wa kesi ambayo ilikuwa inamkabili Rama, shahidi kutokuonekana, lakini bado bahati kwa upande wa Rama. Bado Rama akapatikana na hatia katika makosa manne, likiwemo kosa la mauaji ya mfanyabiashara maeneo ya Mbezi, pia kesi ya kumiliki silaha, lakini pia kesi ya kukutwa akiwa anatumia madawa ya kulevya na kujikuta akitupwa gerezani kifungo cha maisha. Katika siku hii ndio siku ilikuwa ngumu sana upande wa Rama pale mahakamani Kisutu. Awali alikuwa akichukulia kawaida sana kesi yake. Wakati huo mambo yalikuwa yamemfika shingoni kabisa. Pua ilikuwa tayari imekwisha kugusa maji. Mke wa Rama akalia sana pale mahakamani na kuona kuwa mume wake alikuwa anaenda kutumikia kifungo cha maisha. Sheria tayari ilikuwa imekwisha kuamua hatima ya Rama. Habari zikamfikia Asia ambaye alifurahi mno habari hizi kwake. Ulikuwa ni ushindi mkubwa sana, akiamini kuwa kwa sasa anaweza kutengeneza maisha yake kwa amani akiwa na Sudy, bila kujua kuwa kumbe upande wa pili kuna vita mpya ambayo ilikuwa imeibuka kutoka kwa mke wa Rama, akimtumia Sudy kama silaha yake ya nyuklia. Mwezi mmoja baadaye hali ikaonekana kuwa shwari kabisa upande wa Asia pamoja na Sudy. Katika kipindi cha karibu mwezi mmoja hawakupitia kashikashi za aina yoyote ile, na biashara yao ikaendelea kukua sana kwa spidi nzuri kabisa. Siku moja majira ya saa 12 jioni, Sudy akiwa anatoka kufunga ofisi yake, ndipo akapokea simu kutoka kwa mke wa Rama. Sudy akaitazama simu yake na kusita kuipokea, lakini alipokumbuka vitisho ambavyo aliwahi kupewa awali, akaamua kuipokea. Upande wa pili sauti ya mke wa Rama ikasikika. Sudy, mume wangu, mbona unitafuti hata kunijulia hali?
Lilikuwa ni swali gumu sana kwa Sudy. Akajibu, bwana wewe, mimi sio mume wako. Mke wa Rama akacheka kidogo na kumwambia, sio nini? Sawa basi, hivi mimi nakuambia hivi, kuanzia leo na kuapisha kuwa mume wangu, na tutatengeneza ratiba ya pamoja. Kwa Asia ukilala siku mbili, basi ujue kwangu utalala siku mbili. Kesho nakuhitaji hapa nyumbani tafadhali. Hapa Sudy akapaniki sana kusikia maneno haya, yakamvuruga kabisa. Akatamka kwa kupaniki, wewe mwanamke sikia, kama unataka kufanya lolote wewe fanya tu, fanya vyovyote vile, usinitishe mimi. Huwezi kuwa unaniendesha mimi kipuuzi hivyo. Kwa nini unanifanyia hivi? Hata kama ni masuala ya ugomvi wenu wewe na Asia, sijui ya kuchukuliana wanaume, kwa nini msimalizane wenyewe? Aliongea kwa ukali sana Sudy. Mke wa Rama akadakia, mimi sikutishi Sudy, na kuambia ukweli, na kama hutaki sawa. Kweli Asia mimi nitamaliza naye mimi mwenyewe kama ambavyo wanasema, nawezekana nikamalizana naye ndani ya usiku huu huu. Akamaliza kuongea mke wa Rama na kukata simu. Sudy akaanza kutembea kuelekea nyumbani akiwa amepaniki sana, huku akijisemea tu mwenyewe maneno mengi sana kutokana na kwamba alikuwa havutiwi kabisa na mambo ambayo yalikuwa yameanza tena kutokea kwenye maisha yake. Alipofika nyumbani, Sudy akamkuta Asia akiwa amekaa kitandani huku akiwa anaongea na mtu kwenye simu. Alipoingia tu mara Asia akaanza kubabaika kuongea, kisha akawa amekata simu. Sudy akamuuliza, ulikuwa unaongea na nani? Asia akamwambia, ni mke wa Rama huyu, amenipigia simu anaongea mambo ambayo mimi hata siyaelewi. Alafu kuna mzigo anasema eti atanitumia kesho, eti atamtuma bodaboda alete. Ananitishia tishia mimi kipumbavu. Hili likawa pigo lingine kwa Sudy. Haraka akajua kuwa zinazoletwa ni lazima ni picha tu, hakiwezi kuwa kitu kingine. Hapa akachanganyikiwa sana Sudy. Akalazimika kutafuta upenyo kutoka nje, na kisha yeye mwenyewe akampigia simu mke wa Rama na kumwambia, tafadhali naomba usifanye hayo ambayo unataka kuyafanya, usije kuzileta hizo picha kwa Asia, tafadhali. Mke wa Rama akajibu, sawa, hilo rahisi sana la kufanya, wewe njoo tu kesho, utalala hapa, basi ni hilo tu. Hapa jasho likamtoka Sudy, akatamka, basi iwe mchana, siwezi kumwaga nikalala nje. Lakini mke wa Rama akamwambia, utajua wewe bwana utakavyompanga wewe, wewe ni mwanaume ujue, unashindwa vipi? La muhimu mimi nataka ufike hapa jioni na utalala hapa kama ambavyo nimekuacha ukiwa unalala siku zote hizo kwa Asia, lakini kwa sasa nataka uje ulale hapa. Sudy akachanganyikiwa balaa, akaishiwa nguvu mwilini. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.